Na kwa muhimu tena na muhimu, wewe anza kwa hilo. Katika kusoma watakiwa uanze na yale mambo muhimu, kisha jambo muhimu, litudirikahu, ili upate kuyafahamu, kulifahamu hilo jambo, upate kufahamu ilmu. Waqaddimi nassa, natanguliza nas, maandiko ya kwenye Qur'ani na Sunna ndio kwenye kusoma, hata katika kuyafanyia kazi. Wal araa fattahimi, na rai na maoni zituhumu, tuhumu rai zako, usitaki kuleta tumia rai katika dini. Wa bil muhimmi al muhimmi ibda litudrikahu, na kwa muhimu tena lilo muhimu lianze, ili upate kuipata hiyo ilmu, upate ilmu, upate kheri. Fanya tadaruji kwenye kusoma. Elimu haichukuliwi yote kwa pamoja, kidogo kidogo. Kama wewe mathalan hujui herufi, hujaweza kutamka, basi anza kule watu wanapoanzia, soma qaida, anzia mwanzo, taratibu, panda kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Ukikamilisha haya, anza kusoma Qur'ani, uiweze Qur'ani kidogo kidogo, hivyo hivyo unakwenda unatamkishwa, unakwenda unapanda unapanda kidogo kidogo, usione kuchelewa. Na kila mmoja Allah tabaraka wa taala amempa fahamu yake tofauti na wengine. Kwa hiyo huyu na huyu hawalingani sawa. Kwa hiyo uende kwa kadiri ya vile ambavyo akili yako na maarifa yako Allah tabaraka wa taala aliyokujalia, lakini tanguliza kilicho muhimu. Sio sasa wewe Qur'ani hujajua, anaanza kutafuta vitabu vya lugha. Mimi nataka nisome lugha kwanza. Lugha ipi? Nataka nisome nahwu, sarfa. Qur'ani yenyewe kuisoma hujui, bado hujajua herufi, kutamka ni matatizo, haiwezekani. Kwa hiyo hii elimu ya dini ilivyowekwa, utaratibu wake ulivyo, kuna siri kubwa ndani yake. Kama ikiwa mathalan Qur'ani imekushinda, hakuna elimu utaiweza, hakuna elimu utakayoiweza. Sharti ujue Qur'ani. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi amechelewa kusoma au amesoma zamani lakini hakupata misingi sahihi, kwa hiyo utamkaji kwake ni mgumu, pamoja na kwamba umri umesogea, asione vibaya kukaa na kuanza kusoma mwanzo, kwa sababu ndio anajenga mustakbali. Lakini mwanzo ukibomoka, ujue mustakbali wako utakuwa ni matatizo. Na pengine wewe ulisoma katika vyuo ukawa huko ukapita ukapita ukasogea mbele kabisa, lakini kuna elimu za msingi wewe huzijui, hukuzisoma, na pengine umekuwa kwenu ni shekhe mkubwa. Sasa ukija hapa unaona kwamba mimi kule nilikuwa shekhe, lakini sasa kweli hii ya jurumia mimi sijui na usijui. Usisikie vibaya, wewe anza kule unapoanzia watu, anza huko. Lakini ukitaka uende mbele mbele huku huku chini hakuna kitu, huwezi kufanikiwa. Hiyo ndio siri ya elimu. Kwa hiyo elimu inatakiwa tadaruji, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndio wasia, na hiyo ndio hali halisi ilivyo. Na ushahidi wa haya yako mengi katika Qur'ani na Sunna. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaonyesha, anatuambia katika Qur'an, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin. Na Qur'ani sisi tumeigawa vipande vipande, kidogo kidogo, na shuka, haikuja jumlatan wahida, ili uwasomee watu kwa utuvu, kwa utaratibu kabisa. Wanazzalnahu tanzila, na tukaishusha kidogo kidogo, kuishusha teremka kidogo kidogo, imekuja munajjaman kidogo kidogo. Qur'ani imeteremka ili watu waweze kuisoma kwa uzuri. Ndio maana mmoja akasema, ma akthara alilma wa ma awsa'ah man dha alladhi yaqdiru an yajma'ah. Ni wingi ulioje wa ilmu na upana wake ulioje huo, ni nani yule ambaye anaweza kuikusanya? In kunta la budda lahu taliba muhawilan faltamis anfa'ah, ikiwa wewe huna budi kuwa ni mwenye kuitafuta elimu, basi hali ya kuwa ni mwenye kutafuta, fanya muhawala, basi tafuta ili kuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo anza na kile kitu ambacho, anza kidogo kidogo, tadaruji katika ilmu, anza elimu ndogo ndogo. Leo soma hiki, kesho soma hiki, kesho soma hiki, hivyo hivyo mpaka mwisho mambo yanakamilika. Kadhalika unapokuwa katika safari kutafuta ilmu na kuifanyia kazi ilmu, wewe tanguliza kwanza nas, kwa maana kitu kikubwa kupia kwanza kwenye elimu, kutengeneza kusoma Qur'ani, usome vizuri, Na ahadithi uzisome vizuri, Qur'ani uifahamu vizuri maana yake na kadhalika ahadithi, kadhalika kwenye kuifanyia kazi inapokuja ahadithi, zinapokuja hadithi za Mtume swalla sallam au Qur'ani aya imekuja,